Today, I'm here to announce that our government has made the decision to list the Islamic Revolutionary Guard Corps as a terrorist entity under the Criminal Code.
Canada imeliorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kama shirika la kigaidi baada ya miaka mingi ya shinikizo kutoka kwa wabunge wa upinzani na baadhi ya wanachama wa diaspora wa Iran. Akitangaza uamuzi huo, waziri wa usalama wa umma Dominic LeBlanc amesema ni jambo muhimu katika kupambana na ugaidi duniani. Hatua hiyo itamaanisha kwamba maelfu ya maafisa wakuu wa serikali ya Iran, wakiwemo maafisa wakuu wa IRGC, watazuia kuingia Canada, kama anavyoripoti hapa David Nkya.
This action sends a strong message.
Akitoa taarifa hiyo, waziri wa usalama wa umma Dominic LeBlanc amesema hatua hiyo inatokana na Tehran mara kwa mara kuonyesha kutokuzingatia haki za binadamu na kwamba kwa sasa itailazimu Iran kufanya kila linalowezekana ili kuliondoa kundi hilo.
All of the tools at its disposal to combat the terrorist of the IRGC. This action sends a strong message.
Hatua hii inatuma ujumbe mzito kwamba Canada itatumia zana zote ilizonazo kupambana na kundi la kigaidi la IRGC.
Canada all of the combat terrorists, the IRGC.
Utawala wa Irani umekuwa ukionyesha kutozingatia haki za binadamu ndani na nje ya Irani, pamoja na nia yake kuvuruga utaratibu wa msingi wa sheria za kimataifa.
The Iranian regime has human both inside and outside of the international rules-based order.
Akizungumza katika mkutano na wanahabari, waziri wa masuala ya nje wa Canada Melanie Joly amesema kwamba hatua hiyo inatarajiwa kwamba itaambatana na hatari kubwa.
With this decision today, heightened risk arbitrary detention in Iran.
Kwa uamuzi huu leo, kuna hatari kubwa ya kuwekwa kizuizini kiholela nchini Iran. Kwa hivyo ujumbe wangu uko wazi kwa wale ambao wako Iran hivi sasa.
So my message for those who are in Iran right now, it's time to come back home.
Ni wakati wa kurejea nyumbani, na kwa wale wanaopanga kwenda Iran, usiende.
And for those who are planning to go to Iran, don't go.
Jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran linatajwa kwamba lina nguvu kubwa ya kisiasa nchini humo. Lina takriban wanajeshi 200,000 na linatoa fedha, silaha na mafunzo kwa washirika wake wote kote Mashariki ya Kati. Serikali ya Canada chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Justin Trudeau hapo awali ilikataa kufikia uamuzi huo licha ya shinikizo kutoka kwa raia wa Iran wanaoishi nchini Canada, ikiwa ni pamoja na familia za wale waliokufa baada ya kuangushwa kwa ndege namba PS 752 na jeshi hilo mwaka 2020. Abiria wote 175 waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliuawa, wakiwemo raia 55 wa Canada sambamba na wakazi 30 wa kudumu wa Canada. Hata hivyo, Tehran imekuwa ikisema kwamba shambulizi hilo la kombora kwenye ndege hiyo lilifanyika kimakosa.